Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, sambamba na neno lako kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba macho yako yanaiangalia nchi, yanaliangalia eneo, yanaangalia mahali nilipo. E Bwana Yesu, kama ulivyosema ya kwamba utainywesha hiyo nchi yangu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. E Bwana Yesu, nakabidhi familia yangu kwa ajili ya macho yako kuniangalia, unifuatilie, unitunze katika mwaka huu. Nahitaji matunzo yako, nahitaji uangalizi wako, nahitaji uangalizi wako. Shamba langu, shamba langu linahitaji matunzo yako, linahitaji uangalizi wako. Shamba langu, afya yangu, kazi yangu, uchumi wangu, biashara, watoto, ndoa, familia, kila kitu kinahitaji matunzo yako katika mwaka huu. E Bwana Yesu, najikabidhi mbele yako, unitunze, uniangalie katika mwaka huu. Sante Bwana kwa matunzo yako, kwa neema yako. Nakataa kufuatiliwa na wachawi, nakataa kufuatiliwa na nguvu za giza, nakataa kufuatiliwa na mashetani. E Bwana, wewe ndiwe mchungaji wangu unayenitunza, unayenichunga, unayeniongoza kwenye malisho ya majani mabichi. E Bwana, niongoze, niongoze safarini, niongoze Bwana katika safari yangu ya mwaka huu. Naomba uniongoze, naomba unifanikishe, naomba unilinde, unipandishe. Fungua malango, malango yaliyofungwa katika jina lako Bwana, unifungulie. Haya, omba, tamka, tamka, tamka lolote ambalo unahitaji lifunguliwe. Tamka lolote ambalo unahitaji lifanyike. Mwambie Mungu wako, mwambie Bwana, mwambie Yesu, ninahitaji unifungulie malango. Nahitaji unitunze, unitunze wewe mwenyewe Bwana kwa mkono wako. Uniangalie na macho yako Yesu, uniangalie na macho yako Bwana wa majeshi, uniangalie katika kila hatua, uniangalie katika kila hatua Bwana, na kukabidhi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Unitunze wewe mkono wako, fungua malango ili mvua ishuke kutoka mbinguni, mvua iachiliwe kutoka mbinguni, inipe amani. Nahitaji amani katika mwaka huu, nahitaji nguvu yako katika mwaka huu, katika jina lako lenye nguvu na uweza na mamlaka yote. E Bwana, unitunze, uniongoze safarini. E Bwana, haya, tamka, tamka kwa jina la Mungu wako, tamka kwa jina la Yesu, apate kutuongoza, apate kututunza. Tunahitaji matunzo ya Mungu, tunahitaji uangalizi wa Bwana. Yes, tamka, tamka. Kuna watu wanahitaji ndoa zao zifunguliwe. Kuna watu wanahitaji biashara zao zifunguliwe. Kuna watu wameota ndoto za ajabu ajabu. Unahitaji Mungu afanye kitu, afanye jambo. Yeye mwenyewe ndiye mchungaji wetu. Amesema macho yake yatatuangalia katika nchi tunayokwenda. Anaiangalia hiyo nchi inatunzwa kwa mkono wake. Anaiangalia kuanzia Januari mpaka Disemba. Bwana, tunajikabidhi sasa. Nguvu yako itembee pamoja na sisi. Nguvu yako iende pamoja na sisi. Asante kwa ukuu na neema yako ya kipekee. Aya, pray, tamka, tamka, tamka. Yes. Yes. Kando ya majani mabichi, kando ya malisho ya majani mabichi Bwana atatulaza. Anatuweka kwenye majani mabichi. Ni kipindi cha kijani kibichi, ni mwaka wa kijani kibichi. Kila mwezi una baraka zake, kila mwezi una malango yake, kila mwezi una matunda yake. Natamka matunda ya Januari, natamka matunda ya Disemba, natamka matunda ya Februari, natamka matunda ya Novemba, natamka matunda ya Machi, natamka matunda ya Oktoba, natamka matunda ya April, natamka matunda ya Septemba, Natamka matunda ya Mei, natamka matunda ya Agosti, natamka matunda ya June, natamka matunda ya Julai. Miezi yote matunda yafunguliwe, miezi yote mwaka unatoa majani, miti yetu itoe kijani kibichi katika kila mwezi, katika kila mwezi. Eneo lolote lenye ukame, ukame unapanguliwa, ukame unaondolewa. Pray. Yes. Roho ya ukame inaondoka, roho ya ukame inapanguliwa, roho ya ukame inang'olewa. Yes, yes. Aya, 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 aya. Unapoomba kwa imani utayaona matokeo, utaona kibali, utajiri unafunguliwa, malango ya ufahamu yanafunguliwa, malango ya nafsi yanafunguliwa, malango ya neema ya pesa yanafunguliwa, malango ya utajiri kwenye mikono yako yanafunguliwa. Wale walioshindwa kushika pesa katika mwaka uliotanguliwa, milango ifunguliwe sasa katika mwaka huu. Mikono ifunguliwe sasa katika mwaka huu. Pray, push, pray, push. Biashara zilizofungwa mwaka huu zikafunguliwe. Mwaka uliopita uli experience kufunga biashara. Mwaka uliopita uli experience ukame na ukavu. Lakini mwaka huu natamka neema ya kipekee, neema ya kipekee ikafungua malango ya biashara. Neema ya Mungu inateremka kwenye biashara yako. Neema ya Mungu inateremka kwenye nyumba yako. Neema ya Mungu inateremka kwenye ndoa, kila mahali. Kila eneo likafunguliwe, kila eneo likaguswa na neema ya kimungu ya kipekee. Wale ambao wamepitia hali ya umaskini, wale ambao wamepitia hali ya kukosa, wale ambao wamepitia hali ya kushindwa, wale ambao wamepitia hali ya kukosa, mwaka huu nakutamkia ya kwamba hautakosa tena, hautakaa kwenye ukame tena, hautakaa kwenye kushindwa tena, hautakaa kwenye kuelemewa tena, hautakaa kwenye kupungukiwa tena. Kikombe kinafurika, kikombe kinafurika. Natamka kikombe kufurika katika jina la Yesu. Endelea kutamka, jitamkie mwenyewe, jitamkie neema ya kimungu katika mwaka huu. Hakuna linalofungwa, malango yote yanafunguka. Wewe tamka tu. Bwana amesema macho yake yataenda pamoja na sisi, yataenda kwenye nchi tunayokwenda kuimiliki, yataenda kwenye ardhi tunayokwenda kuipossess. Yes, we pray for your eyes, O Lord. We pray for your eyes, O Lord. Yes. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Tunatoka kwenye land of Egypt. Tunatoka kwenye nchi ya Misri. Tunatoka kwenye nchi ya Misri. Tuna cross, tuna cross, tuna cross. Tunaingia kwenye nchi ya ahadi. Tunaingia kwenye mwaka wa ahadi. Tunaingia kwenye mwaka wa ahadi. Mwaka ambao macho ya Mungu yanatuangalia. Macho ambayo tunaenda kutunzwa na Mungu mwenyewe. He is the one who is going to take care. He is the one who is taking care of the land. He is the one taking care for the land. He is the one taking care for the land. For the land you are going to cross. For the land you are going to possess. For the land you are going to enter. Pray, pray for the new land. Pray for the land of promise. Pray for the new land. Pray for the eyes of the Lord. Pray for the eyes of the Lord. Pray for the eyes of the Lord. Mwambie Bwana, macho yako, macho yako, macho yako yaangalie nchi yetu, yaangalie nchi yetu tunakwenda kuimiliki. Ni nchi ya ahadi ambayo Mungu wetu anaachia neema ya kipekee, anaachia neema ya kipekee. Kuna neema ya utajiri inafunguliwa hapa, hapatotoka maskini tena hapa. Kuna utajiri unaenda kufunguliwa, ile ndoto ya kumiliki, ile ndoto ya kuvuka unaenda kufulfill.
Pray, pray, pray. Hatutamwagilia tena kwa miguu yetu, hatutamwagilia tena kwa miguu yetu. Tamka, tamka mbele za Bwana. Wewe tamka tu. Oh Jesus, the promise, the promised land. We are entering to the promised land. We are crossing over to the promised land. Oh, neno la Mungu linasema, but the land into which you are going to cross to possess, a land of hills and valleys, land of hills and valleys, brings water from the rain of heaven, a land of which the Lord God cries. Yes, yes. The land of which the Lord God himself. Ni nchi ambayo Mungu mwenyewe anaiangalia. Ni nchi ambayo Mungu mwenyewe anaitunza. He is the one who is going to take care of us. He is the one who is taking care of the land in this new year. Pray, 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 pray. Pray for the care of the mighty Jesus. Pray for the care of the Lord. Mwambie Yesu, ninahitaji wewe mwenyewe uiangalie nchi yangu. Nahitaji wewe mwenyewe uiangalie familia yangu. Take care of my family in this year. Take care of my land in this year. Take care of my finances in this year. Take care of my health in this year. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nitunze wewe mwenyewe, nitunze wewe mwenyewe. Kuna watu wanaenda kutunzwa na Mungu hapa. Kuna watu wanaenda kuangaliwa na Mungu hapa. Kuna watu wanaenda kuchekewa na Mungu hapa. Yeye mwenyewe atekea maisha yako. Yeye mwenyewe atakutunza. Yeye mwenyewe atakugusa. Yeye mwenyewe atakuangalia katika kila hatua, katika kila hatua ambayo Mungu anaenda kukuangalia, anaenda kukutunza, anakuondolea maumivu yote, anakuondolea shida yote, anaenda kukuwekea neema yake ya kipekee, anaenda kukuwekea amani yake ya kipekee. Ninatamka amani ya Mungu juu yako, ninatamka ushindi wa Mungu juu yako, ninatamka neema ya Mungu juu yako. Acha Bwana akuangalie, acha Bwana akuangalie. Angalie familia yako sasa, angalie kazi zako sasa, angalie watoto wako sasa. Ile biashara yako iweke mikononi kwa Bwana. Ile biashara unaoifanya, ile unaokwenda kuianzisha, mwambie Yesu nakukabidhi, nakukabidhi. Mwambie Yesu nakukabidhi, nakukabidhi. Naikabidhi mbele yako e Bwana, naikabidhi mbele yako e Bwana. Tayari Roho wa Mungu yuko hapa. Tayari yale macho saba, yale macho saba, yale macho saba yanawaka. Zile taa saba katika kinara cha dhahabu, taa saba zinawaka, taa saba zinawaka, taa hazijazimika, zinaangalia nchi yako, zinaangalia biashara yako, zinaangalia nyumba yako. Taa ya Mungu imewaka, taa ya Mungu imewaka. Yapo macho saba ya Mungu yanaangalia hiyo nchi, yanaitunza hiyo nchi. Pray, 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 pray. Naona macho saba yamefunguliwa, naona taa saba zimefunguliwa. Watu wa Mungu, hapatakuwa na mabishano, hapatakuwa na kizuizi, hapatakuwa na vita, hapatakuwa na vizuizi tena. Macho saba ya Mungu yamefunguliwa. Pray. Yes. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Oh Jesus.